Anasema mimi nadai mafao yangu ya kustaafu kwa miaka mingi tangu 2021 kwa mkurugenzi wa manispaa ya Iringa hajalipwa. Tumeshasema wastaafu wote lazima wapate mafao yao. Mkurugenzi manispaa, unamfahamu mzee Michael Chandewa? Mkurugenzi, sogea hapa. Mzee Chandewa yuko wapi? Alishakuja kwako? Unajua shida yake?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafahamu tulipokea taarifa ya mzee Chadewa anatudai kupitia nyaraka za mahakama ambazo zote tumeshazipata.
Ndio.
Tumepata ruling ya mahakama, tuna oda ya halmashauri kulipa hiyo fedha milioni 7. Kwa hiyo kilichobakia kutoka kwake ni kukamilisha na kamati ya fedha na kumlipa
Ngoja mkurugenzi, shilingi ngapi?
milioni 7.
Kwa mara mwisho mzee ulikutana naye lini?
Mara ya mwisho tumekutana ofisini kwangu na kama miezi miwili.
Miezi miwili, shilingi milioni 7.
Milioni 7.
Miezi miwili milioni 7 au bilioni 7?
Milioni 7.
Milioni 7.
Changamoto
Halmashauri mnakusanya shilingi ngapi kwa mwezi?
tunakusanya bilioni 6 na milioni 300 Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Nusu mwaka bilioni 3.
Bilioni 3.
Kwa miezi mitatu bilioni 1.5.
Yes.
Kwa mwezi mmoja milioni 500. Nenda kalipe milioni 7 ya mzee Chadewa. Mmeshapata hukumu ya mahakama.
Ndio.
Mlipe milioni 7.
Sawa.
Na nyie mmekiri mnadaiwa. Umeonana naye miezi miwili iliyopita, milioni 7, halmashauri milioni 7. Nenda kalipe. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 8.
Tarehe 8, Juma ngapi?
Leo Jumaa.
Kesho tarehe 9, kajiweke vizuri na mahesabu yako. Kesho kutwa mzee Chadewa nenda halmashauri, lipwa hela yako yote, mkuu wa wilaya simamia. Hatuwezi kumsumbua mzee mzima, amefanya kazi nzuri kwenye halmashauri yetu, amestaafu, ametuachia urithi. Leo anadai milioni 7, anahangaika miaka nenda rudi. Mbona naye miezi miwili iliyopita unamjua mstaafu, mmeenda mahakamani, mmeshindwa. Nenda kalipe kesho kutwa. Kesho tutakamilisha taratibu za kifedha. Mzee Chadewa, popote ulipo, kesho kutwa nenda halmashauri na ulipwe. Ukishalipwa mwambie mkuu wa wilaya anipigie simu kwamba nimeshalipwa, na kama hujalipwa kesho kutwa mwambie anipigie simu, alafu atafute mbebeo wa kunibeba na kunibembeleza kokote kule kama hatalipa deni hilo. La pili, usiondoke mkurugenzi. Sio wewe. Mkurugenzi wa Kilolo upo? Mkurugenzi wa Kilolo njoo. Kule Kilolo kuna mzee Misanjo Liviga anaidai halmashauri ya Kilolo kwa miaka 10 hajalipwa. Mzee Misanjo uko wapi? Njoo niambie. Haya. Haya, mpe kisemeo. Unadai shilingi ngapi za nini?
Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba.
Naitwa Misanjo Ismail Liviga.
Ndio.
Nimetokea Mkowe, Ruangwa, Lindi toka mwaka 1992. Nipo hapa Iringa napiga picha. Kwa hiyo ndio kazi yangu. Maisha yangu yote nategemea kwa kazi ya kupiga picha. Hawa Kilolo walikuwa Iringa vijijini. Ila halmashauri ya wilaya ya Iringa vijijini ilipogawanywa, wafanyakazi wengine kupelekwa Kilolo. Wapelekwa Kilolo, vitambulisho vyote wafanyakazi wote wa Kilolo, mimi Mnarahoya Alwatari ndio ambao wanatengeneza vile vitambulisho. Mwaka 2014 nilitengeneza vyeti vitambulisho vya madiwani wale wa mwaka 2010 mpaka leo hii na wadai shilingi 600,000 na shilingi 9,000. Kwa kazi za picha shilingi 600,000 na 9,000 kwa mwaka ule ni nyingi sana. Ningekuwa nimempa mtaji mke wangu kukata maandazi, sasa hivi ingefika milioni 10. Kwa hiyo halmashauri wamenidhulumu. Kila nikienda pale nawaambia hapana, wewe sikiliza, subiri. Kuna mtu anaitwa Makasa ambaye kazi kubwa Kilolo, Alikuwa analisha tena kwa stationery, analipa pale cheka milioni 5, nyumba 600,000 naachwa. Je, ina maana mimi nilipouzia kwa bei ya halali kwa sababu sijaweka cha juu ndio nadhulumika au kwa sababu mimi mlala hoi?
Umemaliza maneno. Mkurugenzi, mhasibu, mweka hazina, mkurugenzi, mweka hazina wa Kilolo, unamfahamu Bwana Liviga?
Nipo hapa. Hapana, simfahamu, ndio namuona leo.
Kwa sababu una kaimu mkurugenzi wako atakuwa alikuwa anamjua ambaye amestaafu, si ndio?
Yule amekaa muda mchache sana toka mwaka 2020.
Deni lipo. Kila mkurugenzi anayekuja hapa anawajibika na hilo deni, tena 600,000.
Sawa. Sawa.
600,000. Hebu wataalamu wangu Mr. Waka, usiondoke, usiondoke, usiondoke. Hebu chukua hizo nyaraka, mkae na huyu mkurugenzi, usiondoke, mkae na huyu usiku huu huu, mpitie madeni, mkijua kama tayari asubuhi mniambie na mpande Kilolo mkalipe 600,000 yake.
Sawa.
600,000.
Sawa mkuu.
600,000.
Sawa.
Ametambulisha vitambulisho. Haiwezekani 600,000, hela ndogo. Mmemzungusha miaka 10 mpiga picha. Maanake mnataka kuwafanya wafanya biashara au waandishi wetu wa habari wasiwasaidie kazi nyie. Mnataka tuwafanye serikali wasione kama chombo chao rafiki. Haiwezekani. 600,000 mtu anadai kwa miaka yote hiyo alipwe. Wataalamu wangu, kaa mwakiki na mkurugenzi, usiondoke jioni hii, kaa na wale mpaka uthibitishe deni na ulipe deni la 600,000.
Sawa mkuu.
Haya, asante. Liko bango linasema baadhi ya askari polisi wanawalinda walioniibia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kesi hii iko mahakamani tayari. Aliyeandika bango hili nani? Hajaandika jina.
Mimi mwenyewe.
Ah, kumbe ni wewe. Ah, basi. Walikuibia nini? Hii kesi hii au nyingine?
Hiyo nyingine mkuu.
Hiyo ni nyingine? Ikoje hiyo?
Wananiibia kamera zangu zote, printer, gitaa, stendi, vitu vya milioni 7,400,000. Kinachofanyika mkuu, mnara wao ukiibiwa, ukienda kutoa taarifa polisi, kwa polisi inakuwa dili. Wewe kwa sababu mimi mnara sina hela, sisikilizwi. Wewe unaniibia ndio nasikilizwa kwa sababu ana hela. Vitu vyangu vinaibiwa na Arnold, anaitwa Arnold mkuu, samahani, naomba niseme jina lake, Arnold Charles, anaitwa Arnold Charles Kibona.
Sawa, RPC atajua, RPC atajua, ndio.
Alafu vile vitu huyu mtoto anatoka Mbeya, anafadhiliwa na Sama Mliuka na Yotam Kaduma. Kwa hiyo hao wanafadhiliwa watoto wanaenda kuvunja ofisi za watu, alafu wakiiba vitu wanapewa kwa Sama Mliuka na Yotam Kaduma. Na Yotam Kaduma anasema kwamba vitu ashaanza kupunguza bei, kupunguza hela kwa maaskari. Wao maaskari wametia ndani hela ambayo alikuwa anataka nilipe mimi ninunue vitu vyangu ili nirejeshe vifaa vyangu. Akasema yeye Kaduma anajisifu kwamba mimi katisha bila polisi. Mkuu, mimi nalalamika kwa sababu gani? Na familia watu wangu wanasoma kwa kupiga picha. Huu mwaka 32 kwa sababu mimi kupiga picha. Watu wangu wote wanasoma kwa sababu kupiga picha. Kwa hiyo mkuu, kwa maana yako kuna mwaka anasema hivi, mzazi yeyote ambaye hatasomesha mtoto wake wa kike miaka 10 jela au 15. Mimi nimejitolea nafsi yangu, nikajinyima, nikamwambia mpaka nyumba yangu mimi nauzwa kwa ajili ya kusomesha watoto wangu. Nimesomesha mtoto wangu.
Basi. Sasa huyu kwa sababu amelieleza hadharani jeshi la polisi kwamba naomba nawataka polisi huyu asibugudhiwe na askari yoyote kwanza. Hiyo ni haki yake ya kutamka matatizo yake hadharani. Ni ya muda mrefu ameibiwa vifaa vyake vya kazi. Lakini kwa kuwa umesema kesi iko mahakamani tayari, sasa kesi inapokwenda mahakamani tunaangalia utaratibu mwingine mzuri wa kusubiri watoe hukumu, halafu sisi serikali tuingilie kati. Kwa hiyo Bwana Liviga, tumekusikia na utapata mawasiliano na wasaidizi wangu ofisi ya Waziri Mkuu, watafuatilia hukumu ya mahakama, ikitoka utawasiliana nao, utatuambia kinachoendelea na tutasimamia mpaka haki yako uweze kuipata pamoja na hizo 600,000. Mwisho kabisa, naomba hilo bango lije hapa. Wanawake na Samia oye! Wanawake na Samia oye! Haya, geuka waangalizie kule.